Kuliangazia bao hili. Je, ni bao ambalo litakwenda kuwa goli bora la shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, au hata pia goli bora la msimu kunako ligi kuu ya NBC Premier League, au hata pia kuwa goli bora katika historia ya soka ya Clatous Chota Chama mwenyewe katika maisha yake. Niko hapa na mchambuzi wa kandanda Shabel Daniel, jina langu ni Leopard John, sauti ya mvua, tukienda kuangazia kinaga ubaga. Sawa, linazungumzwa kwamba kuwa ni miongoni mwa bao ambalo litaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro kuwa bao bora kwa mujibu wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Vigezo gani ambavyo unadhani wanaweza wakawa wameviangalia kwenye goli ambalo amelifunga mwamba wa Lusaka Triple C, mzee wa Locomotive Fan?
FIFA waga na vigezo vyao vipo hapa kama saba, nitavisoma haraka haraka kwa juu juu tu. La kwanza ni uzuri wa goli lenyewe. Je, lilifungwa goli, uzuri wake unatokana na nini? Kwa sababu ni acrobatic kick, lazima mvuto wa goli kwa lilivutia namna ambavyo Chama aliapply ile finishing.
Yani mvuto wa goli.
Ya pili ni ubunifu, angalia namna vilitengenezwa ile pass, chop ile, lakini mtu alivyoenda akageuka akabiruka, creativity ipo kwa linakizi inaingia katika vigezo hivyo, lakini technical difficulty, yani ufundi gani, yani ile bao ilikuwa lina ugumu gani kiufundi kulifunga.
Elia Mpanzu sasa hapo. Kitu gani ambacho
Sio goli ambalo Chama anaweza kumwambia nikuchopie tena ufunge, anakwambia anaweza akashindwa kufunga Yani technical difficulty ndo naizungumzia hiyo, yani sio goli jepesi kuweza kuli execute kulifanya liwe livyo litokee, ni goli gumu.
Ni nadra mno.
Kwa hiyo ni kigezo kingine ambacho pia kinaangaliwa, lakini kingine ni umuhimu wa mchezo, yani goli limefungwa katika, yani mechi hilo goli limefungwa katika aina gani ya mchezo. Unaona, ilikuwa ni dabi hiyo ni kitu ambacho wa pili ilikuwa ni mechi kubwa Simba na Yanga ni mechi kubwa barani Afrika, ni mechi ambayo imechezeshwa pia na waamuzi wakubwa kutokea Afrika.
Anapiga msumari wa pili. Anakwenda kushika macho.
Kwa hiyo ni muktadha ambao pia huwa FIFA wanauangalia.
Wanaviangalia.
Lakini kitu kingine ni fakta ya bahati kwamba ni goli kama halikutengenezwa kwa ubunifu mzuri, je, ni goli ambalo lilitokana na bahati? Kwa mfano labda ile pasi ya Mpanzu angeichopu, alafu labda beki katika harakati za kuokoa akaa kama ameudeflect ule mpira ukamkuta Chama, hapo lingempunguzia credit.
Yule baka.
Kwa hiyo pasi imefika bila kuguswa.
Lakini pasi imefika bila kuguswa.
Kwa hiyo ni factor ambayo pia FIFA wataizingatia. Lakini sababu nyingine ya sita ni fair play, uungwana. Je, lile goli lilikuwa lina chembe chembe ya wizi kama kwa mfano offside, ama kulikuwa kuna foul, au kuna mtu alishika kabla.
Offside. Mtu alishika kabla.
Ni vitu ambavyo pia FIFA huwa wanaviangalia. Lakini kingine ambacho kinaamua liingie lisiingie, lichaguliwe lisichaguliwe ni kura ambazo zitatokana na maoni ya mashabiki, lakini pia kuna panel maalum ambayo ya FIFA ambayo ndio yo inakaa inapitia magoli inachunguza, wanaona wanafuatilia. FIFA wana paneli yao ya watu ambao wanafuatilia kila aina magoli ambayo yamekuwa yanaonekana ni mazuri na yanajadiliwa kwa wingi, yamekuwa yameenda viral. Kwa kuna panel ambayo FIFA wanayo, wataangalia kama linakizo vigezo ambavyo nimevitaja hapa, basi litaingia kwenye nomination. Sasa kazi itabakia likitoka, watu wapige kura, lakini kura pekee hazitotosha. Hii panel pia itakaa kwa vigezo vyao, watachambua na magoli mengine ambayo watakuwa wamenominate, then mshindi atapatikana.
Kwa hiyo hii tuzo inahusisha pia na ligi zingine mbalimbali, EPL, La Liga, Serie A.
Ligi Na mbaya zaidi ni tuzo ambazo hizi tuzo za goli bora la mwaka la FIFA goli bora halitokani tu na mpira wa miguu football, kuna futsal huwa pia wa ndani ule kwa huwa kuna magoli pia yanaingia kwenye nomination.
Mchezo wa mpira wa ndani.
Kuna mtu pia aliwahi kushinda goli kwenye mipira ile ya miguu ya walemavu wanaingia pia nao. Kwa hiyo inategemea na magoli mengine pia aina yote wanawake yani.
Football ya aina yote kwa wanawake pia.
Kwa hiyo ni bahati pia muda mwingine Chama ikitokea ameshinda amechaguliwa, itakuwa ni bahati pia kwake, kwa sababu tumewahi kushuhudia East Africa, nadhani kwa kumbukumbu zangu mimi goli ambalo limewahi kuchaguliwa kutokea Afrika Mashariki ni goli la Dennis Omedi mwaka 2024. Goli ambalo mchezaji huyu mshambuliaji alikuwa anacheza timu ya Kitara FC kwenye FUFA, ilikuwa ni FUFA 8 na ilikuwa ni mashindano ya kikombe huko Uganda. Aliwafunga KCCA goli la hii ni alipiga Aliupiga mpira, aliuflick mpira kwa kutumia kuzungusha mguu wake, ni kama rabona fulani hivi. Alipiga rabona ile rabona kick ambayo ilikuwa ni nje ya box, akaweza kufunga goli zuri sana. Kwa hiyo inaweza ikatokea, imeshatokea Afrika Mashariki, wanajua kuna magoli ambayo yanafungwa, kwa hiyo wanaweza wakarevisit ile goli la Chama na mwisho wa siku tukapata nomination ya kutokea ligi yetu kutoa nomination ya goli bora la mwaka aidha CAF ama hata FIFA kwenyewe.
Itoshe kusema kwamba ni goli bora ambalo Mwamba wa Lusaka Chama amelifunga, na sio bora tu, bali ni goli ambalo linavutia kwa maana lina uzuri wa kipekee, lakini pia linachagizwa na aina ya mchezo wenyewe ambao amelifunga. Tulikuwa hapa kuliangazia goli la Clatous Chota Chama katika mchezo nambari 169 dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Naitwa Leopard John, sauti ya mvua. Nilikuwa hapa na Shabel Daniel akiwa kama mchambuzi kinara ambaye amekupatia uchambuzi uliotukuka kinaga ubaga. Nyuma ya kamera ni Yusuf Ramadhani Mpuma, Singida Finest.